Tukiachana na hayo mtazamaji, na kuangazia taarifa inayohusiana na masuala ya kiangazi, serikali imeanza kusambaza chakula cha msaada cha thamani ya shilingi bilioni 2. Hii ni kwa Wakenya wanaokabiliwa na baa la njaa humu nchini. Waziri wa Ulinzi Eugene Wamalwa, ambaye alizindua rasmi usambazaji wa chakula katika kaunti ya Kilifi, alisema serikali imebuni makundi matatu ya kuhakikisha kwamba chakula hicho kinawafikia waathiriwa wa ukame ni katika maeneo ya Pwani, Kaskazini Mashariki na maeneo ya Rift Valley.
Akiongea katika maeneo ya Chakama na Bofu katika eneo bunge la Magarini, Waziri Eugene Wamalwa aliyekuwa ameandamana na katibu mwandamizi katika Wizara ya Ugatuzi Gideon Mung'aro alisema chakula kinachosambazwa katika eneo la Pwani kilinunuliwa kutoka mradi wa kilimo cha Galana Kulalu.
Ile timu yetu inasimamia mambo ya chakula, kando na mchele, maharagwe, mafuta na vyakula vya watoto, tunataka mahindi yatatoka hapa Galana kulisha Pwani na mahindi mengine yatoke Cereals Board kulisha kule Turkana, Wajir, Mandera na kwingineko.
Naye Mung'aro aliahidi wakazi wa eneo hilo kuwa mabwawa mapya yanayojengwa katika eneo hilo yatawakinga wakazi hao dhidi ya athari za ukame.
Lakini suluhisho la kudumu ni tusaidie watu na mabawa yale ambayo Samuel amesema, mabawa ya maji, watu wapande mahindi, waweze kupanda mboga, wakina mama wauze ili waweze kujiendeleza kimapato.
Kwingineko, shirika la Msalaba Mwekundu limeanza kugawa chakula kwa wakazi wa kaunti ya Turkana walioathiriwa na ukame. Akiongea mjini Lodwar, naibu katibu mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu Anet Msambweni alisema watawafikia maelfu ya wakazi katika kaunti hiyo na pia kushughulikia tatizo la utapia miongoni mwa wazee na watoto. Alitoa wito kwa wahisani wengine kushirikiana na serikali katika kuwasaidia waathiriwa wa baa la njaa humu nchini.
There is lack of water, there is lack of food, there is lack of pasture, and also we are seeing children exhibiting signs of malnutrition. We are seeing animals degrading. In fact, the situation really is bad. There is need for more concerted efforts by the different partners, of course led by the county government, bringing together all the different partners to provide additional support to these communities.
Nikiripotia Kurunzi Mashinani, mimi ni Yusuf Hilou.